Lakini msanii mkubwa ukamweka kwamba ni Alikiba.
Sio nimemweka, ni msanii mkubwa.
Sawa.
Wewe Alikiba ni msanii wa kawaida? Mtu kaimba na Harakeli.
Sawa.
Mtu kaimba wimbo mkubwa, msanii wa kwanza kuimba na wasanii wa Marekani ni Alikiba. Wote Alikiba utamfananisha na msanii gani?
Sawa.
Kaimba na msanii nguli kama Harakeli. Wewe unaona msanii kama Harmonize kaimba na msanii mkubwa kama Awilo Longomba, wakati huo hujaja mjini, hujategemea kuja mjini. Wewe vipi?
Sasa sikia.
Hawa wasanii wadogo tuko tunawabeba.
Ni sawa, ni sawa.
Ni haki yetu kuwabeba wasanii wadogo. Mimi leo hivi nionekane simsupport mtu kama Mwambino kwa sababu ya udogo wake, nisimsupport. Simsupport mtoto wetu kama Zuchu. Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mimi siko tayari kuwa mpumbavu.
Sasa
Lazima wasanii wadogo tuwashike. Mimi leo nimeonyesha kazi. Huyu msanii mdogo nitamshika Diamond, nitamshika Zuchu, nitawashika na nitawaomba mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba wawabebe.
sasa Mwijaku, sawa, tumekubali kwamba sawa ni wadogo, lakini pale kwa kuna nafasi ya kusimama nyuma ya Alikiba na ukasimama, lakini umekuja hapo kwa wasanii wadogo.
Wawabebe, wawapeleke mjini. Naam. Ili niwainue. Hiyo sasa ndio maana halisi ya kuwabeba.
Na Mwijaku
Kwa sababu nikiwaacha wakubwa nitaona hawa wataenda.
Mwijaku
Nikikaa hapa wataenda. Sijui umenielewa? Nikikaa hapa wataenda. Wakienda nao watakuja kukua. Sasa nikisema ni Alikiba kishakuwa likubwa, li entity likubwa huko. Yuko huko, mtu kashafanya kazi na wasanii wakubwa kama Riala Kelly. Leo nikae nizidi kumpromote na promote nini? Mtu lina mafanikio makubwa. Mtu kama Harmonize saizi lipo Kenya huko na Konde Gang nzima linatangaza utalii wa ndani, linatangaza kila kitu. Hawa wako wapi? So wanafuturu.
sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza Mwijaku, mara ya kwanza ulivyoingia hapa, ulivyoingia tu MVP, ulivyoona picha ya Diamond ambayo pia yuko kulia kwako, kitu gani kilikuijia?
Niliwapongeza hawa MVP. Nilisema hawa kweli ni wazalendo wa kweli. Ndio maana nilipofika hapa nilishika simu nilimwambia kijana, boss yuko wapi? Nilimuuliza. Meneja ulichelewa. Nikasema lazima nimpongeze meneja kaonyesha uzalendo. Tusiwaache wasanii wadogo, tusiwaache. Tunapowaacha tutaonyesha makundi. Mtu kama Alikiba na Harmonize wameshakuwa wakubwa. Tayari ndio maana unaona sasa hivi kama Harmonize yupo Kenya anatangaza mazuri ya Tanzania. Hawa wenzetu watoto wadogo mbona wapo wanahangaika na sikufuturu, wanafuturu mara wamefuturu hapa, wamefuturu hapa, wanatetema na kufuturu. Ndio na watoto tatu wabebe kwa sababu wao wana focus kwenye kufuturu ndio tuwabebe. Hapana. Tuwabebe, tuendelee kuwabeba kwa nao. Hawa wakubwa tayari watutangazie, wao wapate futari.
Lakini jambo la kufuturu Mwijaku ni jambo jema unajua.
Ndio, kwani nimekataa mimi mwenyewe nafuturu. Ndio maana nakwambia wanafuturu. Ni jambo zuri kwa udogo wao. Udogo yeye mtoto anakimbilia futari. Wewe weka futari usiku uone mtoto atakimbia nini? Mtu mzima atakimbilia futari. Hata kisha mmekula kwanza nyinyi, yeye atakunywa maji ataangalia mmekula, mkishakula ndio atafutari.
Lakini Mwijaku
Wewe kwenye nyumba yako inafuturisha, ukiweka chakula pale ukisema tu Allahu Akbar, nani anakimbilia futari wa kwanza?
uone Harmonize
Ngoja kwanza tujibu, nani anakimbia futari? Basi. Basi.
Mwijaku, lakini pia msanii wako Harmonize mara nyingi tunamuona anajisnap na anaweka Insta story, mara anavuta kama vidude fulani hivi, sio ni vidude gani vile. Huoni kwamba yule ni mtoto wa Kiislamu, lakini pia Diamondplatnumz ni mtoto wa Kiislamu, amefuturisha jambo jema. Zile snap za Harmonize kwenye mitandao ya kijamii unahisi ni jambo zuri pia kwa msanii wako?
Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Nimeshawahi kumwambia mwezi wa Ramadhani kuna vitu viache, kuna vitu vifanye. Nimeshauri, nimetoa swali, yule miaka 18, zaidi ya miaka 18, ana haki afanye, ana haki asifanye. Siwezi kumuingilia mimi. Ila mimi kama rafiki yake, mtu wake karibu, nilishamwambia mwezi wa Ramadhani, tena nilimwambia njoo tufuturu, tukae, tufanye ibada kipindi. Kwa hiyo kuna vitu vingine dunia huwezi kusema ni mwingine, wewe bwana usitoke nje. Sheikh, nchi na katiba na sheria, nchi haiongozi na imani za dini sheikh. Hii nchi na katiba na sheria. Sasa leo nikwambie, kwa nini umetoka umenyoa kiduku? Kwa nini umetoka umenyoa kiduku kipindi mwezi wa Ramadhani? Kwa nini uvai kofia? Ujistiri, umevaa kaptula kwa nini? Siwezi kuingilia hivyo, ila nitakukumbusha kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu taswih, fungeni mtakuwa na afya. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu anasema inna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema tumefaradhishiwa kufunga kama walizofaradhishiwa watu waliofunga kabla yetu sisi. Kwa hiyo kama hizo zote aya zimesemwa na zinasomwa, mimi ni nani? Alafu funga ya mtu ni siri ya mtu, Sheikh. Kuna mtu anaweza kapa kababuka midomo, ukajua kafunga, kumbe ni kobe hatari. Huyo unayemwona ameshika masigara pengine ana fadhila kubwa anazifanya ambazo hatuzioni. Huyo unayemwona anasema anavuta sigara kuta anajionyesha mwili wake, pengine ana fadhila kubwa anazifanya. Wewe mimi naye tunajua pengine Harmonize ana vidonda vya tumbo. Tunajua. Pengine anafuturisha watu kila siku, maana ukiwa unauma vidonda vya tumbo kama ufungi unatakiwa ufuturishe watu. Pengine anafuturisha kibaba kila siku, tutajuaje? Kwa hiyo kuna vitu hatuviwezi kuviingilia.
Kwa sababu imani ya mtu atakuwa hahuna ucha Mungu wa mtu umo ndani ya moyo wake, hatuwezi kujua. Mimi mwenyewe hapa mmeniona na makazi yangu, pengine sijafunga. Shehe, funga ya mtu anajua yeye na Allah. Siwezi mimi kusema Harmonize afungi, wala sitaki kuchuma dhambi. Mimi najua ni Muislamu, najua anafunga na nimemwambia tutaikula Idi pamoja. Sio mwaji. Sio sema Fred Vunja Bei, sio mwaji. Kama kuwa angemwoa dadangu, huko kwingine hamwezi kuoa. Tusali lingine.
DC, swali langu ni
Mbona dry hivyo?
Sio mwoaji sasa ndio nakwambia. Hana mwanamke wa kuoa, hata mwanamke gani? Hata mwanamke gani? Sasa amewapeni content nini mmeenda nayo? Hata mwanamke gani?
Sasa
Kama angekuwa anataka kuoa, alipata mwanamke wa maana,
kwani wameachana?
Nani?
ana vigezo vizuri, akashindwa kumuoa.
Hamisa.
Hamisa.
Angemuoa dadangu, ana sifa zote mwanamke.
Kwani alimwacha?
Sijui kaachwa.
Kwani kati ya Fred na Diamond nani ana mzigo?
Mzigo gani?
Chapati.
Nani?
Chapati.
Yaani kati ya nani na nani?
Kati ya Fred Vunja Bei na Diamond Platnumz nani ana mzigo?
Ah. Yaani mwenye hela. Mwenye hela za kushare au za binafsi?
Yote. Yaani network.
Ah, share. Ah, ya mpunga.
Eh.
Ah, jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwanzenza. Mnyonge mnyongeni.
mkono wake ni kilosa ama
Ah, mkono wake sana papatu nyuma sana.
Kwa hiyo Fred Vunja Bei hana mzigo.
Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa.
Ah, wenyewe.
Huyu underground, jamani ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwanzenza. Eh?
Unawachanganya Watanzania na Kiliwanzenza.
Misemo ni mingi sana. Kwa hiyo tutumie misemo ya Kiswahili mizuri.
Yaani akicheza mikono yake haikai nyuma hivi.
Ah, inakaa mbele.
Mikono yake ni hivi.
ila Fred Vunjabei.
Anacheza hii sana, kiliwanzenza yake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Vipi kuhusu Boss Mo akutakiwa?
Kwa Mwambino
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano, Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja tu.
Kwa Mwambino.
Ah, Mwambino sasa Mwambino mimi ana hela kunipa, ana hela kunipa.
Sasa.
Yeye anawasaidia watu sio kwangu. Anawasaidia maskini wenzie.
Kwani hiyo 100,000 ulikuwa uweze kuipata kwa Mwambino mpaka ukapata.
Mwambino hana hela kunipa. Huyu.
Kwa nini unasema yuko vizuri?
Sasa jamaa wewe umeniuliza kwa mtu fulani na mtu fulani, si ndio? Nimekuambia kwa mtu.